Tumerejea, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala. Mgeni wangu leo ni mwimbaji, tunasema ni video vixen turned singer. Alikuwa video vixen mwanzo, tulimfahamu kupitia huko, lakini sasa hivi ni mwimbaji. Lakini pia si vibaya nikisema ni mjasiriamali, au sio? Kwa sababu ukishakuwa mwanamuziki na unategemea kufanya biashara, automatically unageuka kuwa mjasiriamali.
Yeah.
Japo naweza nikawa sijui, labda kuna biashara pia unafanya au vipi na Irene?
Yes. Kuna biashara nafanya tofauti tofauti hivi nyingi nyingi.
Okay.
Yeah.
Za hapa na pale.
Yeah.
Kabla tujahama kwenye mziki, tumalizie na nikupongeze kwanza kwa kazi yako ya Pepea.
Asante sana.
Nimekuambia wakati tumepata break kidogo kwamba my favorite, kwa sababu niliona jinsi ambavyo umekuwa kimuziki, hasa vocally, kisauti, au sio? Tuambie siri ya kufanya vizuri sana kwenye Pepea. Experience peke yake ama kuna namna fulani nyingine?
Nahisi kwanza unajua ukirekodi sana unakuwa unajua okay, unabadilika taratibu hata pia we mwenyewe.
Yeah.
Yes, na hivyo unafanya mazoezi ya muziki sana sana sana.
Okay.
Kwa hiyo nahisi inanisaidia kila niki record nikitoa na nabadilika tu yani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hivi ndo imefuatia Halo Halo na umempata moja kati ya wanamuziki wanaofanya vizuri sana nchini Uganda, Fik Fameica.
Yes.
Sikutegemea, yani mara ya kwanza naona kwamba Lyyn amefanya kazi na Fik Fameica, nikasema imekuwaje kampata huyu jamaa? Hizo connections zilikuwaje mpaka kumpata?
Connection kwa sababu nilikuwa tayari kwenye management yangu. Kwa hiyo management ndio imehusika kufanya mpaka tumefanya collab na Fiki.
Okay.
Yes.
Management ipi? Hebu tuongelee pia kuhusu hiyo management. Ina jina ama ni watu uko nao tu?
Yeah. Yeah, management yangu ambayo niko nayo sasa hivi BMM.
Okay, BMM.
Yeah. Yes.
Maana yake nini?
Money Music Group.
Eh?
Yeah.
Okay, BMM. Ndio mnavaa yani ya jeshi hiyo.
Yes. Na ile tu ilikuwa cover.
Eh?
Yeah, ni cover tu.
Ilikuwa cover tu.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. So kuna utofauti gani sasa hivi unauona na kurahisisha kazi zako ukiwa chini ya management?
Na utofauti ni mkubwa mno.
Okay.
Yaani, ni mkubwa sana. Maana mwanzo nilikuwa mwenyewe. Unajua eh? Sasa hivi ukiwa kidogo na watu kuna vitu vinakuwa okay. Yaani okay, unaita tu msanii, tuko hapa hivi na hivi na hivi na hivi unafanya.
Okay.
Lakini ukiwa mwenyewe unataka ufuatie kila kitu mpaka kiende sawa.
Yeah.
Kwa hiyo yani kuna utofauti mkubwa sana.
Sasa hivi unaona kazi imekuwa rahisi kidogo.
Yeah, rahisi, yes.
Okay. Ninafuatilia sana peji yako kama ambavyo nafuatilia peji za wasanii wengine kutaka kujua huyu anafanya nini na interviews ambazo umezifanya na kina Chris na nini. Nilikuwa nasoma comments, naona kama kuna povu fulani jinsi ambavyo watu wanakuchukulia wewe, wanakuchukulia kama msichana ambaye una hela, unajishaua, unaringa, unafanyaje. Lyyn ni mtu wa aina hiyo kweli au Lyyn ni mtu wa aina gani?
Yaani Lyyn ni mtu ambaye yuko peace. Yaani anaongea na kila mtu. Anapenda yani apendi kitu akijua anauliza. Ni mtu fulani hivi ambaye yuko cool sana.
Yeah.
Lakini mimi pia nashangaa why wana.
Unashangaa kabisa kwa
Yaani mimi mwenyewe.
eh?
Mimi pia nashangaa, yaani kwa nini unakuwa hivi?
Eh.
Nasema labda hawanijui eh.
Yeah.
Labda kwa sababu mtu tunamuona kwenye picha kapendeza zake mwenyewe kakaa kapiga au kafanyaje, ndio najua anaringa, lakini siko hivyo kabisa.
Wewe ringi.
Yaani wana kabisa. Kwanza mimi siringi na sipendi kuwa na watu ambao wanaringa.
Ah, okay.
Yeah.
Hamwezi endana yani.
Siwezi. Kwa sababu watu wanaonijua mimi wanajua.
Okay.
Yeah. Labda kwa sababu tu wananiona, si unajua?
Yeah.
Kila mtu anajudge yeye anavyopenda. So ndio hivyo, utafanyaje sasa?
Okay. Usha kufikiria labda tech hivi nifanyaje hao waelewe, ama umesema as long as mimi najua siringi basi watakavyonichukulia mimi sijali tena?
Ikifikia unajua unatakiwa ufanye hivyo kwa sababu huwezi kuonyesha watu wote kwamba jamani ni hivi.
Eh. Eh.
Yani you can't.
Okay.
So watajua tu, lakini mimi najua watanielewa tu kama siringi.
Yeah. Okay. Na huwezi mridhisha kila mtu. Unaona mtu mwingine anakuchukia tu kwa sababu umepiga picha nzuri, uko nyumbani.
Of course. Au atasema tu chochote, yani imadi tu roho yake ndio inataka kusema hivyo.
Eh. Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawatoa povu watu ni maisha yako.
Umekwenda Dubai, kuna muda ulikosa tiketi ulipokwenda kwenye kipindi kile ambapo kulikuwa kuna show ya One Africa Music Festival Dubai.
Yeah.
Ukachelewa tiketi, ukasema hurudi huku kukomesha, ikabidi uende, ilikuwa ni Indonesia ama wapi?
Thailand.
Ilikuwa ni Thailand. Yes. So mtu mwingine amekaa nyumbani hajui mambo yake anakwenda vipi. So povu tu linamtokea. Unakula bata sana Irene? Au kawaida tu?
Yeah. Yes, okay.
Unasafiri sana. Dubai ndio sehemu ambayo unaipenda. Kwa nini unapenda Dubai?
Dubai is very beautiful. I love Dubai so much.
Okay. Kwa nini?
Very beautiful. Yaani unajua hata ukikaa zako hivi kama una stress ukiangalia tu ule mji unatulia kabisa, unakunywa maji una
Wewe Okay.
Yeah.
Okay. So guys, mtafute hela bwana, uende Dubai kutoa stress kidogo. Anasema jiji lenyewe lilivyo linaondoa kidogo mihangaiko yako ya nyuma, au sio? So inahitaji hela, lakini ndio maana anasema utafute fedha. Unapenda mbwa pia?
Yeah.
Una mbwa wangapi sasa hivi?
Wawili.
Wawili. Wana majina?
Hunter na Contina.
Wanaitwaje? Nani?
Hunter na Contina.
Hunter ni wa kiume bila shaka.
Wa kike.
Wa kike? Ah, mwindaji. Okay. Wanaume ndio wanawinda. Hamna shida. Uzuri wa mbwa bwana, unaweza kumuita vingine. Au mwingine?
Contina.
Contina ni wa kike naye?
Contina ni wa kiume.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo jike na dume. Sawa. Uliwapataje au uliwapata wakiwa wakubwa hivyo hivyo ama umevichukua kwa vipapi?
Nimewachukua kwa wadogo. Yaani huyo Contina alikuwa hata hawezi kutembea kabisa. Ana siku 3 alikuwa.
Ah. Okay. Wanakusaidia nini mbwa?
Napenda kwa sababu kwanza babangu alikuwa na mbwa alipokuwa huko zamani, wengi kama watano.
Ah, okay. Okay.
Kwa walikuwa wanaitwa hivyo, wengine walikuwa wanaitwa Contina, wengine yani wengi.
Ah, okay.
So nikachukua majina nikawapa kwanza kwa sababu hiyo.
Ah.
Napenda, unajua mbwa hata kuna kitu. Yaani
Anakupa company.
yeah, pia mimi sina mtoto bado. Kwa hiyo akiwepo kiwepo pale sio mbaya.
Yeah.
Nyumba yangu nakaa mwenyewe, kwa bora makelele makelele kidogo yawepo.
Yeah. Yeah. Afu unakaa kwenye mijengo mikubwa, yule wa mwanzo ulikuwa unakaa mwewe kule nje ama street nini ile ni Eagle.
Eagle.
Jumba kubwa, na sasa hivi ulikuhamia kubwa. Kwa nini unapenda nyumba kubwa hivyo?
Kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka sana. Mara nyingi napenda kukaa nyumbani, labda nisherehekee na ndugu zangu nyumbani, tuchome nyama kidogo, unajua Yaani kwa sababu sisi tuko wengi, tukikusanyana familia yote ikikua, tunakuwa wengi.
Yeah. Yeah. Okay. Buguruni ikija huku hatari. Okay.
Kaka zangu, dada zangu, watoto zao, so tunakuwa wengi. Sipendi tu kuwa nasumbua watu. Sio kama sipendi kukaa na majirani, labda tuna share labda geti.
Ah. Yeah.
Napenda, lakini unajua sipendi kumkera mtu. Kwa naona bora tu nikae nyumba ambayo ipo mwenyewe basi.
Okay.
Yes.
Ni freedom zaidi, unakuwa na uhuru zaidi.
Yeah, unakuwa yani una uhuru hata kutoka nje mkacheka, mka hivyo.
Yeah. Okay. Na ukiwa nyumbani unafanya nini? Unapenda kufanya nini?
Nikiwa nyumbani napenda kufanya usafi. Mimi napenda nyumba yangu kila saa, kila saa.
Ah.
Yaani naweza nikamsema mtu.
Ukiona nyoya tu fulani hapo inabidi lipanguswe.
Yaani naweza nikamsema mtu hata akinywa hapo hiyo glasi ikawa 1 hour.
Okay.
Naambia kwa hiyo glasi uione? Au nikiingia tu anainuka mwenye glasi yake anakwenda.
Ehe.
Yeah, napenda kufanya usafi kwa sababu napenda nyumba yangu iwe safi muda wote.
Okay. Wow. So kwenye interview wao wanaulizwa what is your weakness? Una udhaifu gani kwenye interview ya kazi? So miongoni mwa weakness nzuri kabisa za kuzisema kwenye interview ni kama aliyosema Lyyn, mimi napenda usafi, naweza nikamkaripia mtu saa nzima kama pakiwa pachafu.
Na nikamsema.
Very nice. Huo ni strength na weakness, lakini nzuri sana.
Yeah.
Okay. Ina reflect pia hata na jinsi ulivyo, uko smart, upendi kuwa rough na vitu kama hivyo. Okay, movie nini upendi wewe? Series?
Napenda movie, lakini kitu ninachokipenda sana ndio hiko, kufanya usafi. Kwa hiyo pakiwa pasafi.
Kwa hiyo nyumbani shughuli yani au
Pakiwa pasafi ndo natulia zangu sasa, hapo movie inafuata.
Aha.
Yaani unakuwa hata hewa kidogo nzuri, una enjoy.
Okay. Okay. Lakini si unaishi na mtu anakusaidia kazi?
Yeah.
Okay.
Lakini mara nyingi sipendage nifanyie usafi chumbani kwangu. Naona kama anakosea.
Yeah. Unapenda ufanye mwenyewe.
Kwa mara nyingi chumbani kwangu nafanya usafi mwenyewe.
Okay. Umesema huna mtoto, ndio maana unaita ndugu mnakaa pamoja na kuchoma nyama barbecue sometimes, sio?
Yes, sometimes.
Unahisi unatamani kuwa mama?
Of course. Yeah, natamani na mimi kupata mtoto pia.
Mtoto gani ambaye unapenda uwe naye kwanza, wa kike au kiume?
Yoyote, yoyote.
Ushakuwa na jina kibindoni?
Hey, majina ninayo mengi.
Hiyo ni dalili mojawapo ya mtu anayependa mtoto. Lazima anakuwa na majina yake favorite ambayo ameyatunza. Ikitokea tu amepata mtoto tayari jina linakuwa rahisi kulipata. So katika career yako ya muziki baada ya Kwetu ulizungumzwa sana pia kuhusiana na scandal za hapa na pale. Hasasa ulipohusishwa na uhusiano na Diamond Platnumz na kipindi kile yuko na Zari The Bosslady na nini nini. Na Diamond mwenyewe alishakiri kwamba ilitokea mkawa na uhusiano na wewe ulishasema na nini nini. Kuna wakati hapa juzi yakavuma mambo, kuna picha ulikuwa unaziposti na nini nini. Hizo ni picha ulikuwa unazipost kwa ajili ya makusudi ama ilikuwa unafanya tu for your own nani?
Pale ni chumbani kwangu.
Okay.
Yes.
Mm.
Alafu sijaposti ili sijui nimfanye nani ajisikie vibaya.
Yeah.
Kwa sababu ni chumbani kwangu na sio ile ni picha ya kwanza kupost.
Mm.
Nimepost picha nyingi mno, yani chumbani kwangu na kila sehemu.
Yeah. Okay.
Sijui imekuwaje, lakini nikaja kusikia kwamba vitanda vinafanana.
Mm. Yeah.
Yeah. So sikuposti kwa nia ya kumfanya huyu afanye hivi au hivi na hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Okay.
Sisi mimi na Diamond tumeachana in good way.
Okay.
Hatuna eti ile sijui nini na nini. Kwa why nianze kufanya wakati yeye ana maisha yake mengine na mimi nakuwa na maisha yangu mengine.
Mm. Okay.
So sikufanya kwa sababu ya yoyote.
Mm. So wewe na Diamond mlikuwa mkaa muda kidogo ama ilikuwa just brief mkaachana?
Yeah, tumekaa kama sio muda mrefu lakini ni muda pia.
Mm. Okay.
Kama miaka miwili moja na nusu hivi.
Hiyo yote ilikuwa chini kwa chini. Ulikuwa unajisikiaje kwa sababu kipindi hicho yeye yupo na Zari the Bosslady? Mm.
Unajua bwana mapenzi, unajua mkipendana na mtu akikupenda akiwa anakuhandle vizuri, anakufanyia kila kitu.
Yeah. Mm. Yeah.
Sikujisikia vibaya kwa sababu pia naweza hata nisingekuwa na Diamond, ningekuja kukutana na mwanaume ambaye ameoa mwanamke na mimi akanioa.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa mimi nilikuwa na enjoy tu life.
Mm.
Yeah.
Bwana Mondi anajua kupenda inaonekana huyu jamaa.
Yes.
Mako ulivyomuelezea hapo, kwa sababu tunaona kwa mfano wapenzi wake ambao anakuwa nao, anawatekea magari na nini. Wewe pia alikujali kwa vitu vya kushikika?
Naweza nikasema ndio.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu wakati niko naye nilikuwa najenga nyumba yangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ajazia jazia. So sio mbaya.
Akawa anajazia jazia kidogo kwa haso zako zingine, yeye anakuboost. Safi.
Yes.
Okay. Wewe ulikuwa unamchukuliaje? Yaani ulikuwa in love like 100%?
Of course, kwa sababu mimi siwagi na mtu kama sijampenda kwenye roho yangu moyoni.
Mm. Yeah.
Siwi.
Okay.
Na pia sijawahi yani kuwa na mwanaume ambaye sijampenda.
Okay.
Siwezi kuwa na mtu ambaye simpendi.
Yeah.
So mpaka nimekaa naye huo muda wote.
Mm.
Yes, nilikuwa nampenda, tunapendana.
Okay.
Ndio maana tumeweza hata kukaa mwaka. Unajua mwaka hata na miezi miwili ni mingi mno.
Ni issue, ni issue.
Hey, yeah.
Okay. Na kipindi hicho Team Zari ikaanza kukushambulia sana wewe. Yeye mwenyewe personally Zari alishawahi kuku confront, kukutafuta na kukuuliza kuhusu hii?
Yes.
Alishawahi?
Lakini alivyonitafuta yeye, yani kama sio kukuuliza tu kwamba yeye nimesikia, imekuja na matusi mengi,
Mm. Eh. Ah? Alikupigia ama alikuDM?
alini DM.
Matusi kama yote.
Yeah, lakini kawaida hiyo, si unajua mwanamke lazima ufeel bad.
Yeah. No, yes, wivu na sure.
Yes. So mimi sikumjibu kitu.
Mm. Ukamwambiaje? Yani ukachuna?
Sikumjibu hata.
Wow. Ulijuta hayo mambo yalivyoanza?
Hapana. Hapana, kwa sababu mimi kitu chochote ambacho nakifanya, hata kama nitakosea, lakini mimi nimeamua nakifanya hiki au nachukua sijui nafanya, sijutia kwa sababu nimeshaamua.
Mm. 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 Okay.
Ya, nakuwa nishafanya research zangu, kwa sijutii, sijajutia.
Haujawahi kutamani nafasi ambayo anao Tanasha?
Hapana, kwa sababu nahisi huko kote nilipitiaga.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu mpaka watu wameachana kuna sababu Sababu ambazo okay, hatuwezi tena kuendelea, so kila mtu. Kwa hiyo yeah, mpaka mimi naachana na mtu ujue okay, tumeshaamua like tumejua hiki hakiwezekani hivi hivi na hivi, so yeah, tumeachana.
Mm. Okay.
Haujawahi kutamani akuexpose au dunia ijue kwamba wewe una uhusiano na Diamond?
Hapana, kwa sababu wakati ule nilikuwa najua tu itatokea.
Eh. Okay.
You know, eh? Alafu mimi si enjoy watu wakiona mimi niko na fulani.
Mm.
Mimi na enjoy mwenyewe yule mtu ni naye, yani niko naye.
Okay.
So watu wajue wasijue, mwisho wa siku ni mimi mwenyewe ndo niko naye na mimi mwenyewe ndo na enjoy na mimi mwenyewe ndo yani maisha yangu yananiendea.
Mm. Okay.
Ndio maana mpaka leo sio kama sijawahi kuwa na mwanaume mwingine Diamond nipatana naye.
Mm. Yeah.
Nimewahi, lakini it's unaona watu tu wanajua mimi hivyo imeisha, kwa sababu mimi ndo najua mambo yangu na maisha yangu.
Yeah. Yeah. Okay. So zile text zilizosambaa na jinsi Diamond alivyoongea, Tanasha akaongea, wengi walihisi labda bado unataka kuwa na Diamond, labda bado unampenda. Ukweli ulikuwa ukoje?
Ukweli ni kwamba zile text kwanza mimi mwenyewe nimeziona nimeshangaa.
Mm. Sio zako?
Of course.
Oh.
Yaani sijui ilikuwaje mimi pia. Unajua mpaka leo hii ninavyokuambia kuna watu wanasema bado mimi natoka na Diamond.
Eh. Okay.
Mpaka leo. Sasa sijui ni nini, kwa nini, I don't know.
Mm. Yeah.
Sijui ilikuwaje. Unajua mimi nimetumia tu capture, Insta story sijui ka post sijui nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Nasema ni vipi? Yaani maneno yakawa mengi sasa kwamba sikuwahi kumtumia zile message kabisa. Ndio maana nikaandika message nikamjibu, nikapost na mimi Instagram, nikaandika kwamba kama hizo message ni za kwangu usisave, yani kwa sababu hiyo message na ile namba hapo juu imeseviwa Lyyn New.
Mm. Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Nikasema kama hizo message ni za kwangu, toa, acha namba.
Mm.
Namba yangu mimi kila mtu anaijua.
Okay.
Ungeacha tu namba ili okay, kama if unataka kufanya hivyo labda ndo nini, hii ni ukweli, acha namba watu wote wajue.
Mm. Okay.
Sijui kakaa dakika ngapi akafuta.
Unahisi alifanya hivyo kumridhisha mpenzi wake?
Maybe unajua maneno ya watu labda huko kasikia mwenyewe dada wa watu kwamba anatoka naye bado, akaanza kumwambia kwamba vipi vipi, sijui yani ilikuwaje.
Mm. Yeah. Okay, okay.
Lakini zile message sio zangu yani kabisa.
Mm-mm.
Na ndio maana nahisi hakuweza ku prove.
Yeah. Yeah. Wengine wanapoachana kunakuwa kuna ile hard feeling inaendelea kwa muda mrefu, lakini sioni wewe ukiwa na hard feeling naye, kwa maana ya kwamba hata nyimbo zake unapost unaimba baba lao, nakumbuka ulikuwa una enjoy unajiita mama lao. So wewe na Diamond mkoje sasa hivi? Ni kuna chuki unayo dhidi yake ama it's all good kwamba amna?
Hapana, mimi sina chuki kabisa naye kabisa.
Mm.
Na najua kwa sababu mtu kuna chuki naye hata nyumba yake kipo unaweza ukazima.
Yeah.
Lakini mimi sina chuki naye kabisa. Na ndio maana hata naenda Wasafi Festival, you know, we are good yani, hatuna matatizo.
Yeah, yeah, sure. Mm. Okay. I see. So kingine ambacho kilitengeneza headline zaidi ni kuhusiana na magari ambayo unayamiliki, ambapo of course ulionyesha mpaka kadi za gari, magari kama manne na nini nini. Umeongeza au bado yako yale yale manne?
Bado sasa hivi na concentrate kwanza kwenye nyumba.
Kwenye nyumba. Imeisha ile nyumba ambayo unasema unajenga?
Ile bwana ishaishaga, nataka nyingine ambayo natamani kukaa kwenye nyumba ambayo zinazidi hata hizi nilizokuwa nimepanga.
Nyingine tena? Mansion. Ah, okay.
Yeah.
Alright. Nyumba pia ni kitu ambacho unakipenda eh? Mhm. Ushaanza hizo process, kiwanja ni nini?
Yes, everything, vitu viko kwenye process.
Wow. Nimependa kwa sababu bana, miongoni mwa wanasema huku humu mjini kuna baba mwenye nyumba peke yake, sio mwenye gari. I'm happy kwamba wewe tayari una nyingine na kuna nyingine tena inafuata ambayo ni your dream house, au sio?
Yes.
So hufikirii kuingia kwenye career nyingine kama movie nini?
Unajua bwana, naweza nikaingia.
Mm. Yeah, unaweza kwetu uwezo ulioonyesha unaonyesha kabisa kwamba una fit.
Yeah, naweza, niko vizuri sana hapo.
Okay.
Nishai kujaribu jaribu.
Aha.
Yeah. So, yeah, kila kitu Mungu tu anapanga.
Kinaweza kutokea.
Yes.
Haujawahi kufuatwa na watu ambao lini nataka tufanye movie fulani, lakini ukapima ukaona ina faida kwangu au miyeusho.
Nimewahi. Yeah. Yes. Wamewahi watu kunifuata kama watatu.
Mm. Okay. So, kitu gani ambacho ukipendi katika maisha yako, achilia mbali uchafu?
Sipendi kumuongelea mtu vibaya ambaye simjui.
Mm. Okay. Oh.
You know, like mtu anaweza akakuona yani yule kaka sijui nini na nini na nini. You know, I hate that.
Mm. Okay.
It's better huo muda ukafanya tu mambo yako, ukawaza kesho nafanyaje nafanyaje. Yaani sipendi tu hivyo kuongea, kumuongelea mtu vibaya wakati hata humjui, hata kama unamjua na mabaya yake.
Okay.
Lakini sipendi kuanza kuongea habari za mtu au mtu amuongelee mtu vibaya. Yes.
Hauna plan ya kufanya international collab nyingine zaidi ya iliyofanya na Fik Fameica?
Plan zipo.
Aha. Tutegemee mengi.
Tegemeni mengi mazuri.
Okay. Collab zingine siku moja labda tutakuona umefanya na Diamond. Diamond anakubali kweli unachokifanya? I mean muziki wako. Hujui.
Anakubali labda. Sijui kwa sababu hatujapata muda huo wa kukaa karibu sana kuongea kwa muda mrefu.
Ashakwambia? Yeah.
Yeah.
Ah, lakini sidhani kama inawezekana kumshirikisha, italeta shida tena. Do you think it's possible?
We, sidhani.
Ni ngumu sana.
Inaweza, lakini shida itakuwa ni kubwa, yeah.
Italeta shida, yani itafufuka mambo mengine.
Yani, kwa hiyo nyie bado
Bado mnapasha kiporo nyie. Kumbe wala maskini wewe uko nao.
ndio hivyo navyosemaga, hata kama ukiongea tu na ex wako ukikutana naye basi shida.
Yeah, ni shida. So napenda kuassume kwamba hauko single. Uko na mtu.
Now niko single.
Oh, hiyo ni mpya kwangu. Uko single sasa hivi?
Yes.
Ah, nimesikia jamani, vigwaruzi wanaoita Mama Tere anaoitaga. So wakati ambapo ulipokuwa na boyfriend ambaye mmeachana sasa hivi, alikuwa hajisikii, anajisikiaje akisikia hizo stories za Diamond?
Yani kama ile ya message sijui, no, yes, hiyo ya message na kuna hiyo ya kitanda.
Ilikuwa balaa.
Yaani mimi na yeye ndio tumeenda kununua kitanda dukani, lakini bado
Kwa hiyo kanunua yule bwege, anaweza akafikiria hivyo labda.
yaani
Ilikuwaje?
alikuwa anafikiria na yeye kama maneno ya Instagram, kama unajua akikutana comment, ndio alikuwepo, sijui nani nani, yeah.
Oh, say.
Lakini ikaisha, akaelewa mwisho wa siku.
Okay.
Yeah, iliniharibia sana basi tu.
Okay. Ilitikisa kidogo uhusiano wenu. Okay. Pole sana. Unapenda mwanaume wa aina gani?
Pia mwanaume mwenye akili. Yes. Na hii siko ndo kikubwa.
Lakini lazima awe mtu fulani au kwamba lazima uwe na uwezo fulani au
Hapana, ni ule unajua sio lazima mtu awe na uwezo mkubwa labda na manini.
Yeah.
No. Kawaida tu.
Okay.
Tule vizuri, watoto wetu peleke shule nzuri, tuishi vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Wow. I see. Mimi Irene nimefurahi sana leo. Na mimi pia na wewe mtazamaji wa Chill na Sky utakuwa umepata fursa kumfahamu at least kidogo. Jambo la muhimu kabisa ambalo nataka ulifahamu kwamba Irene si unavyomdhania kwamba anaringa, anajisikia, anajishaua. Sisi wenyewe tumeona hapa jinsi ambavyo amefika, tunavyoongea, she's humble, hapendi mtu mwingine adharaulike na nini.
Kweli.
Nimefurahi kuona side of you hiyo ambayo mtandaoni hawaifahamu. So naamini umejifunza vitu vingi sana. Si nasema asante sana Irene kwa kuwa nasi leo hapa.
Asante pia.
Kila la heri kwenye future yako ya kimuziki na mipango mingine inayokuja.
Asante sana. Amen.
Au sio?
Yeah.
Tukutane tena next time, lakini tufollow kwenye Instagram Sky Tanzania. Lakini pia Irene sidhani kama kuna umuhimu kweli wa kutaja nani yako kwa sababu una 1.2.
Yes. Hamna, kuna umuhimu. Yeah.
Kuna umuhimu bado unahitaji wengi. Kuna watu wana milioni 7, so bado unabidi ukusanye kusanye.
Yeah, kwa natakiwa nifike huko mbali. Yes.
So account yake ya Instagram ni official Lyyn. Hivyo tu. Twitter upo pia?
Twitter official Lyyn.
Lakini wewe tweet. Twitter inaboa bwana.
Lakini nipo.
Twitter wanaboa sana siku hizi masiasa peke yake. Anyways, Instagram ndio kuna damshi. Mfollow huko, Facebook pia.
Yeah. Facebook pia official Lyyn.
Okay. So fanya hivyo na asante kwa kuwa nasi hapa. Tukutane next time tena kwa Chill na Sky. Nitakuwa na mgeni gani hapa? Fuatilia hizi peji zetu uweze kujua. Kwa heri.